Msemaji, tayari mpo katika uwanja wa mazoezi, tunashuhudia kwa kikosi kifanya maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo dhidi ya Pamba hapo kesho. Tuambie kile ambacho kinaendelea hapa muda huu, lakini pia namna ambavyo umetazama mazoezi ya mwisho kuelekea hapo kesho.
Ya, tunafanya mazoezi yetu ya mwisho sasa hivi hapa CCM Kirumba. Kikosi chetu chote ambacho tumetoka nacho Dar es Salaam kuja nacho hapa Mwanza kipo kwenye hali nzuri. Wako wachezaji wana fitness ya chini kidogo kwa sababu wametoka kwenye majeraha. Nafikiri mnaweza mkaona watakuwa na special program zao, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu wote wamesharejea kwenye mazoezi ya pamoja ya timu. Hali ya uwanja iko vizuri kabisa. Unajua asubuhi tulivyoamka leo tumeamka na neema kidogo ya mvua na ikanipanipa mashaka, lakini sasa hivi hali hii pichi iko safi kabisa. Mungu atujalie kheri na kesho pawe na utulivu wa namna hii, pichi iwe safi ili sisi Yanga na wenzetu Pamba Jiji wote kwa pamoja tukatoe burudani ambayo wana Mwanza wa Tanzania, na kwa sababu ni Yanga inacheza maana yake ni Afrika nzima hiyo, burudani wanaoisubiri waipate kwenye viwango vya juu kabisa, isiwe burudani ambayo itaharibiwa alafu sababu ikawa pichi. Pichi iwe safi na kila timu ikaonyeshe burudani ambayo imeiandaa.
Kocha pia amezungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari kuhusiana na pichi ya CCM Kirumba, lakini pia viwanja kwa ujumla. Pengine hii inaweza ikawa sababu lolote likitokea kesho.
Hapana, hapana. Sisi Yanga tumekuwa mabingwa mara nne, tumeshinda kwenye viwanja vyote vya home and away. It's true tumekuwa na changamoto ya kupata matokeo away msimu huu na ziko factor mbalimbali ambazo tulizifanya tathmini kama timu na tukaweza kuzibaini. Sidhani kama ni sahihi sana kuzirudia, lakini tulishazitoa mpaka taarifa yake kwa umma. Factor ambazo tunahisi zimetufanya tumeshindwa kupata matokeo mazuri viwanja vya ugenini. Kwa hiyo tunaamini kwenye zile sababu kwa asilimia zaidi ya 90 tumeshazifanyia kazi na kesho ni siku nyingine ya kuja kupata burudani. Uzuri sana timu inayojua mpira.
Ndiyo.
Yaani mimi ukiniuliza msimu huu Pamba naiweka daraja lipi? Pamba inakaa nyuma ya Yanga, nyuma ya Azam Football Club kuna Pamba. In terms of football nzuri, wachezaji ambao wamefundishwa vizuri, technical bench nzuri na wanacheza mpira mzuri. Kwa hiyo ukiweka Yanga namba 1, unaweka Florent Ibenge ambaye hamfanyii hesabu Nado sasa. Alafu namba 3 ndo anakuja Pamba Jiji. Hizo ndo timu tatu ambazo zina entertain Tanzania sasa hivi kwenye football. Kwa hiyo Yanga na Pamba ni mechi ambayo licha ya ushindani wa pointi 3 kuna quality utakwenda kuiona. Pamba hawa national team inaitwa Tanzania, unasikia nao wachezaji wawili wanaitwa, maana ni timu iliyosheheni ubora. Na naamini kesho inshallah watu waje hapa, watu waje wapate burudani. Fikiri yule nani yule Moses ameshatangaza viingilio, ni watu waje wapate burudani. Yanga muda mrefu anacheza Kirumba, ni pamisi Kirumba kiukweli.
Ukiwa unazungumza kwamba ni mechi ngumu dhidi ya Pamba, Israel Patrick Mwenda anasema kwa upande wao wachezaji wao hawana pressure, wanajua namna ya kucheza mechi ngumu, lakini pia wao wanajijua kama wachezaji wa timu kubwa.
Ya, ndio tofauti hiyo ya kuto kucheza hizo timu ukawa uko Yanga. Unafika Yanga unapokuwa daraja la juu la ubora. Ukishafika Yanga, yaani ukiona mtu kasajiliwa Yanga maana yake kuna standard amezifikia za kusajiliwa Yanga na kuaminiwa kuvaa jezi ya Young Africans Sports Club. Kwa hiyo hatuna mashaka na pressure ambayo ilikuwa katikati pale kidogo kwenye mechi zifuatafuatana. Sasa hivi tumerelax, mambo yanakwenda vizuri na alhamdulillah mambo yetu yataendelea kwenda vizuri mpaka mwisho wa msimu.
Wenzenu Pamba jana wametangaza kauli mbiu yao, wanasema mnafungika, kauli ambayo baadhi ya wanayanga wamepokea kama kejeli kwenu.
Sio Kwanza sio kejeli Pamba kusema kwamba Yanga inafungika.
Ukiwa kama msemaji wao unasemaje?
Ni kitu cha kawaida kwenye football. Lakini Pamba watakiwa wafahamu hii sio mara ya kwanza tumecheza nao msimu huu, ni mara ya pili. Mara ya kwanza tukiwa na kocha Minuno Romain Folz walichukua chuma 3 pale Benjamin Mkapa. Timu zote nyingine 14 ukitoa Pamba zina mawazo hayo hayo kwamba Yanga anafungika. Lakini ni wakati gani unajua kwamba umeingia chaka? Ni wakati ambako refa ashapuliza filimbi yake mechi ianze. Kabla ya mechi unaweza kuizungumzia Yanga unavyotaka, ila utagundua kwamba umeingia sehemu sio pale ambako filimbi inapulizwa na mbungi inaanza. Ndio wakati ambako Yanga huwa tunajipambania kama timu kubwa tupate matokeo mazuri. Kwa hiyo naamini inshallah mambo yatakwenda vizuri na tutakuwa kwenye mood nzuri siku ya kesho. Kama wanahisi tunafungika, njia ni nyeupe, waje watufunge. Kama kumfunga Yanga ni rahisi, wakaribie. Kirumba yuko tayari hapa. Na uzuri sisi Yanga tumekuja Kirumba hapa kwa hizi siku tatu, sisi hapa ndio kwetu. Na wenyewe Pamba utaratibu wanaojua.
Mmekuwa wenyeji.
Yaani Yanga tumefika hapa tayari automatic sisi ndio wenyeji. Kwa hiyo tunawakaribisha Pamba waje Yanga, tuko nyumbani kwetu, Waje watuonyeshe ambacho wanahisi kinaweza kuwasaidia kumfunga Yanga.
Wakati yakiendelea hayo, umecomment kuhusiana na kile alichokizungumza kiungo wa Pamba Kelvin Nashon akisema kwamba Young Africans waje kwa discipline, watu heshimu. Umekubali?
Yes, kwanza nimempongeza Kelvin Nashon, kiungo wa mpira, kiungo ambaye namuhusudu sana, namkubali sana. Cha kwanza ametufundisha Yanga jinsi ya kuifunga Pamba. That's very important. Katuelekeza Yanga jinsi ya kumfunga Pamba, kwamba Yanga naombeni mje na nidhamu ndio mtatufunga.
Pamba.
Amesema hivyo hivyo, mje na nidhamu ndio mtatufunga, mkituchukulia poa tutawapa surprise.
Hey.
Kwa hiyo imetufurahisha kuona kuna mchezaji wa timu pinzani anatuelekeza namna gani tuwafunge. Hiyo inatupa moyo mkubwa sana, lakini tumwambie Kelvin Nashon, sisi tunaheshimu timu zote, tunaheshimu wachezaji wote isipokuwa tu baadhi baadhi tu, lakini tunaheshimu timu zote na wachezaji wote isipokuwa baadhi ya timu, baadhi ya timu na baadhi ya wachezaji wanajijua wenyewe.
Mheshimu. Nani baadhi? Kina nani hao?
Lakini Pamba tuna shida nao, wako safi, waje kesho, tutashuhudia mchezo mzuri. Wao wana timu nzuri na timu nzuri na sisi, mambo yatakuwa safi naamini.
Wow, nyie mkiwa mmekaa kimya Young Africans, watu wanaendelea kuzungumza kuhusiana na ishu ya Damaro, watu wamekasirika kweli kweli, semaji.
Damaro. Sasa umekasirika nini?
Young Africans mpo kimya, yani nyie ukimya wenu kwa Damaro ni kwamba nyie ndio mna uhalali wa mchezaji, lakini wengine bado wanasema wataendelea mbele kuhusiana na Damaro, hawajaridhika ina maana.
Swali liko wapi hapa? Sasa hilo ni jukumu lao, sio jukumu letu. Ni Damaro aendelee kuiwakilisha klabu yetu, na ni jukumu lao wao kuendelea kutafuta namna gani wanaweza wakawadanganya watu wao. Ni jukumu lao hilo, kwa sababu yako mambo ya msingi ambayo walidanganya, wanarukaruka tu kama kitenesi kuyatafutia majibu. Swala la msingi linabaki lile lile, kadi za wanachama ziko wapi?
Kwamba hilo ndio wanalorukaruka.
Mkataba mlimpa wa muda gani? Huyu Rasa amesajiliwa na ndio maswali ya msingi ambayo wanakwenda kama kitenesi kuyatafutia majibu yake. Sasa kudanganya watu na wameshaanza kuona hali ya ubingwa ni tofauti, na ndio ilivyo miaka yote. Yanga akiwa ana struggle, timu nyingine zinaamini zinaweza kuwa mabingwa. Yanga akishakaa sawa, timu nyingine zinaamini kuna vitu Yanga wanafanya waweze kuwa mabingwa. Hiyo ndio tushaizoea. Ila kwa kilichotokea leo, ukiniuliza mimi kitu cha kucomment, kuna mambo mawili yamezungumzwa leo, sijui yani nilitamani kwa muda ningekuwa niko Dar es Salaam alafu ningekuwa mwandishi wa habari. Yako maswali ya msingi sana ningeyauliza leo kwa faida ya mpira wetu. Yaani kuna vitu vimezungumzwa nikasema sometimes mtu anaweza akawa anazungumza kwa upole, kwa ustaarabu, kafikiri anaongea vitu vya maana, kumbe hapana kabisa.
Sio vya maana.
So, usidanganyike na mtu anayeongea kwa utulivu, kwa sababu kuna kauli imesemwa kwamba TFF walimuombea uraia Kibu Dennis. Kauli hiyo nimesikia imesemwa hiyo, si ndio? Kwamba TFF ndio waliomuombea uraia Kibu Dennis, sio Simba Sports Club. Mimi binafsi ukiniuliza, nilitegemea aidha katibu mkuu wa TFF, kaimu katibu mkuu au afisa habari wa TFF wao wamesha respond kwenye hiyo kauli.
Okay.
Very dangerous ndugu yangu.
Ni hatari.
Baba yako mzazi hawezi kukuombea uraia. Baba yako mzazi, yani baba yako hawezi kukuombea uraia. Taasisi haiwezi kumwombea uraia mtu. Haipo huo utaratibu. Haupo, haujawahi kutokea. Mtu anaomba wenyewe uraia tena anapokuwa na miaka 18 ndio anaomba uraia. Na uhamiaji wanamhoji mtu mwenyewe anataka uraia kwa ridhaa yake anahojiwa.
Kwa ridhaa yake.
Kusema TFF walimuombea uraia Kibu Dennis, to me ni jambo ambalo TFF sikutegemea kama mpaka sasa hivi wangekuwa wako kimya. Sikutegemea kiukweli, na sikutegemea kama kuna waandishi wameinuka pale wameshindwa kuuliza hilo swala. Sikutegemea pia mpaka sasa hizi mmeshindwa kuwahoji uhamiaji mpate verification ya hilo jambo. Bana, ni kweli taasisi inaweza ikamwombea uraia mtu. Jambo la pili, tena hii ndio baya zaidi. Mheshimiwa anasema Kibu Dennis ametumia neno fulani la kizungu hivi, free state. Alikuwa ni free state. Kwamba alikuwa hana taifa, ni mkimbizi, hana taifa.
Hana taifa yani. Ah, okay.
Jamani. Jamani, jamani, jamani. Jamani, ili uwe mkimbizi una origin yako, yaani umekimbia kutoka wapi? Yaani unakuwaje free state?
Lazima useme Rwanda, Uganda.
Yaani wewe unakuwaje mwanadamu? Yes, umetoka Afrika ya Kati, umetoka Gabon, umetoka Kongo na una sababu zako za kuwa mkimbizi.
Kwa hata ukizaliwa baba yako ni mkimbizi, amekimbia kutoka nchi fulani, origin yako inakwenda kule. Yaani waandishi mmeshindwa kuuliza, yani how mtu anakuwa free state. Basi tuacheni mambo ya mpira. How mwanadamu anakuwa free state? Yaani yeye hana nchi.
Hana nchi.
Yeye ni mkimbizi tu.
Ni free.
Yani kwamba ametoka tu sijui wapi, sasa alishushwa kutoka mbinguni pap, akaonekana hana nchi.
Yupo Rwanda. Yupo Tanzania.
Jambo la nimeshindwa la kuhoji, yani hata mtu kupata hivi kweli huyu anaongea kitu sahihi huyu? Yaani mtu anakuwa okay, sawa basi tufanye ni free state. Na amesema pale kwenye mkutano wake kwamba kanuni za ligi zinatambua mzawa na mchezaji foreigner. Haya, free state alichezaji ligi yetu?
Si ndo kapewa sasa uzawa? Au kabla alicheza Mbeya kabla ya
Alicheza ligi, alichezaji ligi yetu. Sio Mbeya, wao pia walimsajili. Wanasema Mbeya, yule sikaomboa uraia na TFF, sikatoka Mbeya kaenda Simba. Walimsajili vipi free state?
Okay.
Leseni yake waliombaje kwa huyo free state ambaye hajulikani kama mzawa, hayupo kama mgeni. Yaani yeye yupo katoka mbinguni pap. Haya ni mambo ambayo yamezungumzwa leo to me, mtu ambaye na akili zangu timamu, yaani nimesikitika kweli kweli, nimesikitika mno, tawaambia ukweli, kwa sababu ni upotoshaji mkubwa ambao unakwenda kudamage pia taasisi nyingine. Nilitegemea saa hizi migration washa respond, TFF washa respond kutokana na upotoshaji uliofanyika. Hakujawahi kutokea duniani mtu akawa free state kwamba eti ni mkimbizi. Kila mkimbizi ana origin yake. Umekimbia kutoka wapi? Yes, unacheza mpira hapa, leseni yako inasoma wapi? Haiwezekani ikawa free state TFF wakaenda kumwambia mtu uraia ambaye hana uraia. Na uraia alimwambia unaombwa na mtu miaka 18. Ndugu zangu waandishi wa habari, hawa watu wa migration mko nao karibu nini? Hamna namba zao, waulizeni.
Karibu
How, yani how taasisi, mimi mzee Kamwe hapa. Hivi kwa mfano ingekuwa taasisi mtu anaweza kumuombea mtu uraia.
hawezi kukuombea uraia.
Mimi zai nikutazame sijakupeleka Irani wewe. Sasa wahamiaji urazai mnamuombea wewe Muirani.
Nilipeleka.
Haiweki namna hiyo jamani. Ni vitu ambavyo ni yani ni sijui, lakini mtu alikuwa anawachukuliaje watu.
Na wao wanasema waliwahi kuwaombea watu wao wakanyimwa.
Tena ameongea hoja ya msingi pale kwamba tulishawahi kuwaombea hatukujibiwa.
Hatukujibiwa.
Migration very right, very right. Kwa sababu unaonekana wewe hujielewi, unaombeaje watu?
Kitu kama wewe.
Mtu anaomba mwenyewe. Ndio maana sometimes kuna mambo hujibiwi kwa sababu mtu anataka kujibu na kuheshimu, ambaye anataka kimya. Anakuona wewe hujui vitu, ndio maana kuliepusha hili jambo. Sasa wanasema Waswahili, funika kwa mwanadamu apite. Yaani wewe na migration waliamua tu tuache wenzetu.
Lakini semaji nyewe mnamkuta Damaro tayari ni Mtanzania.
Na baba yake yuko hapa, atakuja kesho.
Acha basi basi.
Msukuma yuko hapa, ndugu zake, shangazi zake watakuja wote hapa.
Masanza.
Alafu mimi nashangaa tena amekwenda pale, mmempa swali anasema eti yo ukikuta mali sijui ya nini na nini sijui na wewe unakuwa mwizi sijui na nini na nini.
Ukikuta mali ya wizi na wewe ukaichukua na wewe ni mwizi.
Na akatoa mfano pale eti ukikutwa na gari eti gari sio ya wizi na wewe ukawa, yani ni mfano ambao hata haufanani na jambo la Mohamed Damaro.
Sasa nyewe si mmemkuta Mtanzania kutoka Singida, kwa nyewe mnahusishwa kama ndio mmemla.
Sasa huo Tanzania nimempa mimi Yanga. Mimi Yanga nina mamlaka pale ya kuprint vitambulisho vya NIDA.
Hapana.
Sasa sasa
Uhamiaji. Ile mnajitoa.
Zai sasa yani sisi huyu shangazi zake wanakuja kesho hapa.
Shangazi zake wapi Ali?
Shangazi zake Mohamed Damaro Wasukuma wanakuja hapa, waliomzaa sasa mtawaona kesho, waliomzaa Damaro mtawaona kesho.
Nimepata nafasi lakini ya kwenda kutembelea nyumbani kwao.
Tutakwenda baada ya mechi.
Kutembea kwa kina Damaro.
Sasa hivi tuko busy kidogo na maana tutakwenda kutembelea kwao. Mimi Zai bwana tuachie kwa mambo ya masiara.
Kwa familia yake iko.
Ile press ya leo waandishi na nyinyi mmenisikitisha sana.
Sikuwepo sasa.
Ukwepo hapo sawa. Mmeshindwa kuhoji vitu vya msingi hivyo kwamba wewe ulimwombeaje uraia mtu? Anakuwaje mtu free state hana origin? Yaani anakuwaje mtu mkimbizi hana origin? Amekimbia kutoka wapi?
Sasa kwa nini uandike ile paragraph?
Kafukuliwa kama kiazi, eh?
Kuna paragraph moja umeiandika hii
Ile sasa nimezungumza kama mwenyekiti wa wasemaji, imeniuma.
kwamba
Hii kazi tunaifanya hii ni kazi ambayo ina heshima yake. Kaka zetu huko nyuma wamefanya kazi kubwa kutengeneza misingi ya hii kazi, si ndio? Ukiona matters serious ya taasisi inakuja kuwasilishwa, alafu msemaji unaambiwa kaa pale mlangoni, wape waandishi maji wanaoingia, anaongea mtu mwingine, ni kuitia doa tasnia yetu ya usemaji, ni kuitia doa. Maana yake ni kwamba viongozi hawakuamini, yani you are not strong enough kubeba ajenda za taasisi. Wana wasiwasi, unaweza kana kuongea pale, baada ya watu wasikizwe wakaanza kucheka.
Pengine kwa majukumu mengine.
Ndio kugawa maji Get, sasa picha si zipo mlangoni pale.
Semaji umemuona.
Shika nani Ayoma, shika. Jamani.
Wewe umetetea.
Hiyo nimetetea kwa sababu inanihusu. Tasnia mimi naipambania, Na ni mwenyekiti wa hawa wasemaji wote, hiyo inanihusu 100% na nina haki ya msingi ya kuisemea. Kwa hiyo tuiheshimishe hii taasisi. Watu waache kuwa na mambo ya ovyo ovyo kwenye vitu serious ili uaminike.
Kwa hiyo hamna pressure hata wakienda CAS, bado unaendelea kusema vizuri.
Swala wanakujua.
Sema tutatafutana tena.
Wanakujua kasi. Kasi iko wapi wewe kuuliza?